Hii narcissist disorder nature yake ni kwamba watu wake ni watu ambao wanapenda sana kujipa, yani kujiona wao ndio wao, na wana sifa moja kwamba kwa asilimia 50 mpaka 75 hii disorder inadili na wanaume. Wanaume wengi sana ni wagonjwa wa ugonjwa. Sasa je, nitamjuaje kama mwenza ninayeishi naye nyumbani kwangu mimi ni narcissist? Kwanza ni abusive in nature, ni watu makatili sana. Katili kwa namna gani? Yaani narcissist ni yule mtu ambaye hana huruma. Yaani uwe umebeba majukumu yote ya nyumbani, stili bado atalalamika juu ya ubaya wako. Na kama huwezi kumsikia narcissist akijizungumzia yeye kwa mabaya. Narcissist pia ni mtu ambaye hajawahi kukosea. Yaani hajawahi kukosea hata siku moja. Hata kama amefanya kitu tofauti kabisa, unakiona kwamba mko kwenye ndoa, wewe ndio unatoa ada, wewe unalima, wewe ndio unauza mazao, wewe ndio unapika sijui hiki, sijui unachoma vibama, unafanya nini, yaani unahangaika na majukumu yote ya nyumbani, anafanya kazi, unafanya kazi, na wewe ndio kila kitu ukifanya. Lakini huyu narcissist ni mtu ambaye hana huruma, yani wala hakuhurumii, hangaiki kabisa. Yaani eti yeye ashughulike kwamba mbona mke wangu sasa kama vile majukumu ni mengi na mimi nimsaidie hili. Narcissist hana hiyo habari. Lakini ni mtu mmoja mzuri sana kwenye jamii. Yaani nje, kwenye jamii ya nje ya ndoa, yeye ana sifa. Anapenda kujielezea vizuri, unakuta kwa watu wa nje anacheka. Yaani ndio yule amesema, jamani afande fulani mcheshi, afande fulani sio mchoyo kabisa yani. Lakini huyo mtu ndani ya nyumba ni mwiba. Yeye nyumbani ni mkali, yeye nyumbani sio mtulivu, yeye nyumbani sio mtoaji, lakini nje akiwakuta nitalipa. Kunyweni tu hizo zote mimi nitalipa. Lakini sio kwa watu wa nyumbani kwake. Na huyu mtu hanaga huruma. Hata kama akampiga mke wake au mke wake amegundua amefanya kosa huko nje, sasa kagundua kuna mchepuko ambao ni yani officially ameuona kabisa kwa macho kwamba wale watu wana mahusiano, ameona kabisa kwamba yani huyu amepata labda mkopo, hela yote ametumia kamaliza, yani ameona kila ule ubaya. Yule mama amekaa pembeni analia, na sisi yuko pale anakula vinashuka. Yaani ukishajiona huko na huyo mwenza, mbeleni tutamalizia tu kwamba mtu hayupo sasa uishi naye vipi. Ila ukiona uko na huyo mtu, wala usihangaike, jua kabisa uko na mgonjwa wa akili, na hii ni disorder inaitwa narcissist. That man is very nasty. Yaani jua kabisa wewe unadili na mgonjwa. Alafu narcissist, ubaya wa hii disorder yenyewe ina tabia moja kwamba hakuasili tu kiakili, huwa anaathiri spirit. Ndio nasema kwamba mbona afanye tabia ananyanyasika sana, kwa nini hatoki? Kwa nini haachiki? Mbona afanye tabia bado anapigwa sana? Mbona afanye tabia hana mabadiliko yoyote? Kwa nini haachiki, afanye nini? No, hawezi kutoka kwa sababu yule ameathirika spirit. Yaani nafsi yake tayari imepotea ule ukatili. Yaani sifa moja ya narcissist lazima kutawale. Anakukonka, anakutawala, anakumiliki. Kila anachokufanyia utaona kiko sawa. Yaani unaumia na unajua kabisa kwamba sio haki, mimi sitakiwi kusalitiwa. Na ukiangalia hata kwenye aina za ukatili, cheating ni ukatili. Mtu kama nilivyozungumzia hapa mwanasheria mkuu wa serikali kwamba uzinzi ni sababu ya talaka. Kwa hiyo hata mtu anapokuchiti unaweza kabisa kwenda kuintroduce hiyo fact mahakamani na talaka ukapewa, lakini utachitiwa, utachitiwa, utazalilishwa, utazalilishwa and still you are there. Hakuna siku utamove. Ni kwa sababu gani? Wewe unadili na mgonjwa wa akili, alafu na mgonjwa wa akili tayari amefanikiwa kukumiliki wewe. Na ndio maana nikasema kwamba hii inaweza, somo langu la leo linaweza ikawasaidia sana ambao bado hawajaingia kwenye ndoa, ila pia waliokoingia kwenye ndoa tutaongea na sisi mwishoni kwamba tujue sasa umejijua huko kwenye na mtu ambaye ni narcissist, nini ufanye au vipi uishi naye. Kwa hiyo ukishaona tu shida ya narcissist, yeye anakutawala, yani yeye ni mtawala. Na nyingine anakuambiaje kwamba hawa watu ambao ni narcissists they are very jealous in nature, wana wivu sana. Wivu sana pia sio kwamba eti anakupenda sana, ana wivu sana kwa sababu anaogopa kile kinyago chake alichokitengeneza kisije kapata namna kikashtuliwa, asije akapata mtu akamwambia wewe hutakiwi kulipa ada, wewe hutakiwi kutoa hela matumizi peke yako ndani. Anajua kabisa huyu akishtuka Mambo yatabadilika. Na unajua ukiwa na mfugo wako, wanasema hivi siku zote akisha mbwa wako anaweza kula kwa chakula unachompa. Maana akilishwa na watu wengine atajua utamu wa vitu vingine. Wanakwambiaje kwamba hawa watu hawajui kuomba msamaha. Na sisi haombi msamaha maisha. Yaani hawezi kuomba msamaha. Kutokuomba msamaha sio kwamba eti anakwambia hivi labda wasema mani, hapana, ni ugonjwa wa akili. Mtu asiyeadmit kwamba amekosea ni mgonjwa wa akili. Yaani binadamu wa kawaida mwenye utu akikosea anakubali. Anakubali kabisa kwamba mimi nimekosea. Na hata kama hawezi kukosea kukubali kimaneno kwamba nimekosea, kuna namna atakayofanya wewe kama mama unajua kabisa kwamba mwenza wangu amekosea, na lile alilolitenda juzi acha tu nimsamehe, kwa sababu kwa namna hii aliyofanya kuna mazingira ameyatengeneza. Sasa narcissist haombi msamaha, alafu anakuachia wewe ndio utakayeamua ujiombe msamaha au ujiache. Ila yeye alivyofanya kafanya kamaliza, na hana ongezeko wala hana punguzo kwa aliyokutendea. Wapo tunaishi nao. Hapo ni watu wazuri sana katika kublame. Yaani narcissist anapenda sana kublame, yeye muda wake wote amekaa kulalamika. Na muda wote yeye ni mzuri. Sio yeye ni mzuri, kwa hiyo analalamika mabaya yako. Yaani mabaya yako anajua kuyachambua kuliko mabaya ya mtu mwingine yote. Yaani akikaa utasikia, yaani mwanamke bwana. Yaani mwanamke unakuta uko hivi, mwanamke yuko hivi, mwanamke yuko hivi. Ukishakutana na mwanaume wa hivyo, mdogo wangu, kama hujaolewa achana kabisa na hiyo mtu. Achana na hiyo mtu. Ukiona ni mtu anapenda kulalamika lalamika, jua kabisa ukiingia naye kwenye hiyo ndoa, yafuatayo yaleta kuzungumziwa talaka yanaweza kukuhusu muda wote, maana hutaweza kuvumilia. Na sisi ni watu ambao wanapenda sana kulalamika.